Issue. Shida tunayo hapa Isiolo ni shida ya uongozi. We have a governance issue in Isiolo. Na nyinyi mnajua hii shida. Tafadhali, Meru walikuwa na the same problem. Ile ambato ni mlifinya Meru ikapona. Tunataka mfinye leo Isiolo ipone.
Baadhi ya viongozi wa jamii tofauti kaunti ya Isiolo wamejitokeza na kuelezea kutoridhishwa na uongozi wake Gavana Abdi Guyo na pia baadhi ya wawakilishi wadi, huku wakishinikiza Gavana Guyo kuchukuliwa hatua na tume ya EACC na ODPP.
Ya ODPP kuamuru Kayole ashikwe kwa ile makosa alifanya, kwa ile dhulma alifanyia Abdurrahman. Kwa nini mpaka leo Kayole hajashikwa? Hiyo ndio swali nataka kuuliza rais. Kwa Kenya, ile mtu ambaye mimi najua kuna immunity ni president peke yake, atueleze kama pia Kayole amekuwa rais mwenza, kwa sababu kulingana na vile tunajua mtu yote amefanya dhulma ama makosa katika sheria anashikwa. Ametangaza hiyo maneno, imetangazwa kwa national television, imeonyeshwa kwa CCTV vile alifanya, vile aliteka Abdurrahman, vile alidhulumu, na paka walio yeye hajashikwa. Ya pili, nataka kuuliza ofisi ya EACC, kwa nini hii dhuluma yote inafanyika Isiolo, mahali umma kuporwa, watu kuajiriwa kiholela? Hata jana ilitangaza bila kuzingatia sheria yote. Kwa nini Kayole ashikwi? Kwa nini hiyo ofisi county government Isiolo hawapeleki kotini? Hiyo ndio swali mimi nataka. Juzi walipeleka Natembeya nini, na Natembeya ukiangalia kwa audit report aliutilize 78% of the development budget katika Kenya, ilikuwa number 2. Lakini hapa kwetu hakuna maendeleo yanafanyika, hakuna maendeleo yote yanafanyika, pesa umma inaliwa pasina kujali chochote, watu kuandikwa kazi kiholela bila cheti, bila certificate. Wapi katika Kenya, nchi county gani iko na advisors 36 Kenya mzima? Na mpaka sasa hakuna hatua imechukuliwa. Kwa hivyo kuna ofisi moja hapa imezembea kazi yake, ofisi ya ACC ya region. Kama hiyo ofisi hatafanya kazi kwa wiki moja, sisi kama wananchi wa Isiolo tunawaambia wahame. Wasipohama sisi tuwafunga. Tutafanya nini? ACC tutafanya nini?
Pesa zetu za Isiolo County ambayo ni ya devolution 7 billion, badala iweke maji, badala ijenge shule, badala ilipie watoto karo za shule, imekuwa ni ya kujumulisha na kununua MCAs. MCA wangu amenunuliwa milioni 5, MCA wa Burat amenunuliwa milioni 5, mpaka hadi deputy governor ananunuliwa na bado ako kwa serikali. MCA wa Sericho amenunuliwa, MCA sio wa Sericho, MCA wa Garbatula amenunuliwa, MCA wa Kina amenunuliwa, MCA wa Oldonyiro amenunuliwa. Wote leo wanaendesha magari ya pesa ya kujenga maji, ya pesa ya kujenga kisima, ya pesa ya kutengeneza daraja, ya pesa ya kuinua maisha ya jamii yetu. Kwa hivyo, Your Excellency, saa hizi yule ana operate kama speaker wa Isiolo ni yule hakupigiwa kura. Saa yule anaongoza clerk kama clerk ya Isiolo ni yule ambaye alitupora, akaiba, akatupora na akalipa ACC. Sijui ACC wanafanya nini? Mtuokoe. Your Excellency the President, tunakuomba wewe utusaidie, kwa sababu sisi tuko pia na fikra yetu na mwelekeo yetu, kwa sababu sisi tuko na haki ya kibinadamu na tuko na haki ya kikatiba. Tutakustaki kwa Mungu.
Taabu iliyoweza kutokea katika nchi ya Southern Sudan iliweza kutokea vivi hivi wakati watu walianza kuelezea malalamiko yao, lakini hayakuweza kushughulikiwa. Taabu iliyoweza kutokea nchi ya Somalia, nchi iliyokuwa nzuri na mpaka saizi nchi ambayo it is ungovernable, iliweza kuanzia vivi hivi na mpaka saizi tunaona ya kwamba dunia nzima imeelekea Somalia ndikaweza kuleta suluhu. Taabu iliyoweza kutokea sehemu za Western na sehemu za Sierra Leone, Liberia, iliweza kutokea vivi hivi wakati wa Foday Sankoh, na mpaka saizi ile nchi haijaweza kupata suluhu. Mimi nataka kusema ya kwamba tumeelezwa mengi kuhusu Isiolo Ya kwamba Isiolo in a near future it will be the capital city of this republic. Tumeelezwa kuhusu barabara jinsi ambavyo zinavyotoka Lamu, zikitoka Garissa, zote zikielekea Isiolo. Sasa mimi nashangaa hii our investors watakuja Isiolo ambayo itakuwa iko namna gani?
Hata hivyo, wataka Rais Ruto kudhihirisha mapenzi yake kwa wana Isiolo kuhakikisha mambo yanakwenda sawa kama alivyoahidi.
Naitwa Ibrahim Yusuf, mkoaji ya Isiolo, mfanyia biashara. Kweli leo malalamishi yetu wote kutoka mwanzo mpaka hii mtu sasa next to me ameongea, sote ni maoni yetu ni moja, ya kwamba hapa shida hapa tumekuletea shida yetu Isiolo, His Excellency, kwa ikulu yako ametuahidi. Baada ametuahidi, kuliko ahadi yako hii itendeke, tumezidiwa, umetuzidishia juu. Wakati hiyo kaunti yetu Isiolo ni town ya zamani sana, hata mbele ya Nairobi. Wakati hata ukoloni, Northern Kenya headquarter yake ni Isiolo, lakini saa hii administration yako, serikali ya Ruto, unahamisha Oldonyiro. Haya, unatuma deputy yako, una select watu unapeleka huko Tharaka. His Excellency, tumeshangaa na wewe sana. Sijui wewe unasema unapenda watu ya Isiolo, lakini haupendi sisi. Umetuambia wewe unatuambia unatupenda watu ya Isiolo, lakini hiyo ni uongo. Juu wewe hupendi sisi, tafadhali kama upendi sisi, come clear, semeni hamini yote kutoka Isiolo. Come clear, His Excellency, how comes headquarter ya county anakuwa sublocation? Sublocation. How comes? Why? Umeshindwa na security ya kuhudumia Isiolo. On top of that, His Excellency, every day, day by day, wewe ulisema utafagia all security, labda umetuletea ile ambayo atanatumaliza, afadhali ile wa zamani. How comes every day sisi tunaitishwa wazee wanyonge, wazee wa siasa zamani amehudumia hii Kenya. How comes every night sisi hata tulali na salama, hatuna serikali?
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.